Hello?
Yangu asile kwenda kisinia.
Salamu alaikum. Vipi hali? Ah, safi.
Sasa wewe umeshikilia hiyo pesa unatoa wewe.
Basi tunaona huko huko. Mimi nakuja huko kazini.
Sina uwezo.
Ndio natoka hivi hivi. Haya, poa.
Baba nakuja.
Naam. Vipi?
Naam, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Shikamoo.
Marhaba.
Barakat laidi mzee.
Min alfaizina takabalallahu minna wa minkum.
Sasa kwa kuwa vile tayari ndani tushamaliza kazi zote na tulikuwa tunaomba jioni hii tupate nafasi na sisi ya kwenda kushereka kama wanavyoenda kushereka wenzetu. Kwa tunaomba na sisi hiyo nafasi.
Kushereheka. Kwenda viwanjani. Hivi nani kakwambieni kwamba sikukuu ni kwenda viwanjani? Eh? Eti. Kwa kila siku nakwambieni. Eh? Kila siku nakwambieni. Sikukuu, kushereheka sikukuu si kwenda viwanjani. Hivi mnajua nyewe kama mna jamaa zenu wengi? Sikukuu maana yake ni kutembelea ndugu na majirani ambao mko nao. Kama mnavyojua, nyinyi kila siku mko maskuli. Likizo hamuitumii, mnasafiri. Umeelewa? Sasa mkipata sikukuu kama hizi ilivyo Kiislamu na tunavyotakiwa kwamba muwatembelee ndugu na majirani. Nyinyi hapa mna shangazi yenu yuko Dunga, hamjenda hata siku moja kumwangalia. Mna mjomba wenu Khalfani yuko Mwera, sijaona kwenda kumwangalia. Mkipata kipindi kama hichi, mnatakiwa mufunge safari muwatembelee ndugu na jamaa, sio kwenda sikukuuni viwanjani. Eh? Kule hamna chochote ambacho mnaenda kukipata yani, isipokuwa ni dhambi tu. Na nyinyi watu wa Kiislamu, jifunzeni hilo. Tumefahamiana? Sasa kama mnataka kwenda sikukuuni, basi munisubiri mimi nikitoka kazini, tutaenda pamoja. Tutaenda kumtembelea, tutaenda Mwera, tutaenda Dunga, mote mtatembelea kwenda kuangalia ndugu na jamaa. Hii ndio sikukuu ya Kiislamu inapotakiwa, si viwanjani. Sinaeleweka vizuri?
Ndio. Ndugu yangu yote umetaka. Kwa sababu nilikwambia mapema mzee, mwambie wewe ndio mtoto wa kike. Hata kubali.
Wewe mwenzio wa kiume.
Sawa sawa. Wewe utabaki humu ndani sasa.
Nani nisibaki?
Nani? Sasa mimi mtoto wa kiume, mimi watu naondoka. Mimi namgoja Isa tu hapo aje basi utajijua wewe.